Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Waislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao ni mwezi wenye matukio mengi sana, ni mwezi wenye fadhila kubwa sana, ni mwezi wa kujikita katika masala ya ibada pamoja na adhkar, lakini pia ni mwezi wenye baraka, ni mwezi wenye neema nyingi sana ikiwa utaufanyia kazi inavyotakiwa. Insha Allah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa unapoingia mwezi mtukufu wa Rajab alikuwa akipenda sana kusoma dua. Dua zipo mbalimbali, dua ziko nyingi sana ambazo Mtume Muhammad alikuwa akipenda sana kuzisoma katika mwezi mtukufu wa Rajab. Na dua miongoni mwa dua ambazo Mtume alikuwa akipenda sana kuisoma na ni dua maarufu inayojulikana, Mtume alikuwa akisoma dua hii: Allahumma barik lana fi shahri Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi shahri Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Maana yake, Allahumma, ewe Mola wetu, barik lana, tushushie baraka sisi, fi shahri Rajab, katika huu mwezi mtukufu wa Rajab, wa Shaabani, na tushushie baraka katika huu mwezi, katika mwezi mtukufu wa Shaabani, wa ballighna Ramadhan, lakini pia tufikishe katika mwezi mtukufu zaidi wa Ramadhani. Kwa dua hii na wewe ndugu yangu Muislamu isome kila wakati, Allahumma barik lana fi shahri Rajab wa Shaabani wa ballighna Ramadhan. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe Ramadhani. Inshallah khairi, usiache kufuatilia darasa hizi, kuna mambo mazuri mengi yanakuja hapo mbele kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.